Habari yako mdau wa simulizi, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Tunaendelea na simulizi ya Dada katika sehemu ya 7. Tuliishia pale ambapo James amekutana na msichana anaitwa Esta huko Arusha na akamdanganya jina kuwa anaitwa Julias. Sasa nini ambacho kinaendelea kati ya Esta na Julias na vipi kuhusu Wema? Endelea kupata uhondo wa simulizi hii nzuri ya kusisimua. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Na hii ni sehemu ya 8 ya simulizi ya Dada. Ilipita kama miezi miwili, James akiwa bado yupo Arusha, akiwa anaendelea na shughuli zake na bado akiwa na uhusiano wa kimapenzi kwa siri sana na msichana mrembo ambaye ni Esta. Kwa wakati wote huo, Esta alikuwa akifahamu kuwa James anaitwa Julias bila kujua kwamba James amemdanganya jina. Na James alifanya siri sana ili Esta asimfahamu kiundani. Siku zote unaambiwa usilolijua ni sawa sawa na usiku wa kiza kinene. Maisha yaliendelea. Huko Dar es Salaam, Wema alikuwa mpweke sana, kwani alikuwa amemaliza mtihani ila hakwenda Morogoro, alibaki Dar es Salaam na alikuwa akiishi katika nyumba ya James huko Kinondoni. Wakati wote walikuwa wakiwasiliana na mpenzi wake vizuri. James alitakiwa kukaa Arusha kwa muda wa miezi 4 ndio shughuli zake zitakuwa zimekamilika. Kwa hiyo alikuwa akimtaka Wema avumilie na waendelee na mikakati ya kufunga ndoa ili punde akirudi moja kwa moja wafunge ndoa. Wema aliendelea na mikakati ya harusi huku akishirikiana na wazazi wake ili kuandaa sherehe ya kumwaga Wema. Akiwa katika mikakati ya harusi, alimpigia simu mdogo wake ili kumjulisha mambo yanavyoendelea. Simu iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa, lakini baadaye ilipokelewa. Wema alianza kuzungumza na kusema, "We Eliza, mbona umechelewa kupokea simu jamani? Nimekupigia simu muda mrefu sana. Yaani simu inaita tu hata upokei. Ina maana haujui maana ya simu ya mkononi mdogo wangu?" Aliuliza Wema. Eliza alimjibu na kusema, dada, samani, nilikuwa bafuni. Ehe, niambie." Alijibu Eliza. Wema alizungumza na kusema, "Yaani ndugu yangu, najua natamani hata ungekuwa huku ili unisaidie katika mipango yangu ya harusi. Vipi, mnafunga lini chuo lakini?" Aliuliza Wema. Eliza alimjibu na kusema, "Makubwa kweli, mapenzi yamepamba moto. Ndio unaolewa na huyo shemeji, hata simjui jamani." Alihamaki Eliza. Wema alimjibu na kusema, "Achana na mambo hayo bwana, si utakuja kumuona tu siku ikifika. Kwanza yupo huko Arusha, lakini ametingwa sana, sijui kama mtaweza kuonana." Alisema Wema. Eliza alimjibu na kusema, "He, jamani, kweli shemeji yangu yupo hapa Arusha, halafu uniambie vibaya hivyo dada yangu. Sasa kuhusiana na mimi kuja huko kukusaidia hiyo mipango yako ya harusi, kwa sasa itakuwa vigumu, kwani najiandaa na mitihani ambayo itaanza mwezi ujao." Alijibu Eliza. Wema alizungumza na kusema, "Jamani Eliza, mwenzio natamani unajua ungekuwepo, ila hakuna tatizo, kwani masomo nayo ni muhimu sana. Mdogo wangu mniambie, sijapata shemeji Mmasai huko?" Aliuliza Wema huku akicheka. Eliza alimjibu na kusema, "Yaani wewe dada yangu, wewe kwa maneno haya, nimepata mchumba Mmasai. Mambo yakiwa sawa nitakufahamisha." Alijibu Eliza. Waliendelea kuzungumza na baadaye kila mmoja aliendelea na mambo yake. James kipindi chote akiwa Arusha alikuwa akimsaliti Wema na kustarehe na Esta. Baada ya siku kadhaa kupita, hatimaye siku za James kurudi Dar es Salaam zilikaribia.
Esta alimfuata James hotelini ili kuzungumza naye kuhusiana na hatima ya uhusiano wao watakapokuwa mbali. Esta alianza kuzungumza na kusema, Julias, karibu utaondoka kwenda Dar es Salaam. Hivi kweli utanikumbuka? Na jinsi warembo walivyo wengi huko Dar, mimi kweli utanikumbuka? Aliuliza Esta huku akiwa anamtizama James. James alimjibu na kusema, hapana, siwezi kukuacha mpenzi. Tutawasiliana, usijali. Arusha nitakuwa nakuja mara kwa mara. Hata na wewe utakuwa unakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Alijibu James huku akimbusu Esta katika shavu lake la upande wa kushoto. Esta naye akazungumza na kusema, sawa, hakuna tatizo. Mimi naomba tuendelee kuwasiliana. Nakupenda sana mpenzi wangu. Julias, umebadilisha sana maisha yangu. Tumekuwa pamoja kwa muda mchache, lakini natamani kama vile tuwe zaidi ya hivi ambavyo tuko pamoja. Sawa, usinisahau bwana. Alijibu Esta huku akiwa amemkumbatia na kumbusu James. Huko Dar es Salaam, Wema alikuwa anaandaa mapokezi ya kumpokea mchumba wake James ambaye walikuwa hawajaonana yapata miezi 4. Alifanya usafi wa mazingira ya nyumba na kubadilisha baadhi ya vitu ili kuonekane tofauti. Alikuwa na furaha sana siku hiyo, ambapo kesho yake James ndo alikuwa akirudi kutoka Arusha. Alinunua maua mazuri ya rangi nyekundu pamoja na mvinyo. Kesho yake James alianza safari. Na alipofika Dar es Salaam, Wema alikwenda kumpokea uwanja wa ndege yapata saa 1 jioni. James alishuka kwenye ndege na kuelekea sehemu za mapokezi na kumkuta Wema ambapo alipokelewa kwa furaha sana. Huku James akisema, "Darling, umependeza sana, umezidi kuwa mweupe. Nimefurahi sana kuwa nawe. Ulikuwa unakula nini? Mbona umekuwa mzuri hivi?" Aliongea James huku akiwa amemkumbatia Wema. Wema alicheka huku akisema, "Yaani James, una vituko wewe. Nimefurahi sana umerudi. Nilikuwa mpweke sana." Alijibu Wema huku akimpokea James begi. Walielekea Kinondoni nyumbani kwa James. James alishangaa sana kuona mabadiliko ya nyumba yake na jinsi ambavyo Wema alikuwa amepamba. Huku akisema, "Wema, unafaa sana katika mambo ya upambaji. Nyumba imekuwa tofauti kabisa. Nimefurahi kweli, wewe ni mke mzuri." Aliongea James kwa furaha huku akikaa kwenye sofa. Wema alimjibu na kusema, "Asante mpenzi wangu, nenda ukaoge, uje tule chakula, halafu unipe habari za Arusha. Natamani kusikia mengi kuhusu huko Arusha. Nafikiri ipo siku na mimi utanipeleka." Aliongea Wema huku akimsihi James aende kuoga. Usiku ule ulikuwa ni usiku wa furaha kwa wote wawili. Walikula na kunywa na kulala huku wakiwa na mikakati ya kufunga ndoa haraka. Hatimaye maandalizi ya kumwaga Wema yalikamilika. Na wakati huo wazazi wa James walikuwa wakiandaa harusi. Mawasiliano ya Esta na James yalipungua sana. Kila Esta alipokuwa akimpigia simu, James alimdanganya kuwa ametingwa sana, kitu ambacho kilikuwa kikimuumiza sana Esta. Hata hivyo, Esta aliendelea kujipa moyo kuwa Julias anampenda bila kujua kuwa alikuwa ni tapeli wa mapenzi, kwani hata jina alikuwa amemdanganya. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 9 ya simulizi ya Dada. Mimi naitwa adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Kwa wale ambao hawajasikiliza simulizi zilizopita, karibu na usubscribe YouTube kwa jina hili hili la adelakavishe, au unaweza kunifuata Instagram kwa jina la adelakavishe, na pia tunaweza kuwasiliana kupitia WhatsApp namba 0686 58 59 18, 0686 58 59 18. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.